Yo, it's a boy.
Naam, hujambo na karibu katika @BWOY T.V, wako mchambuzi Bwana Joseph Eric Omondi anazidi kuwapa kiwewe ambao walikuwa wanamwombea mabaya, ni kutokana na vurugu ambazo ziliweza kutokea kati ya Diamond na nani Willy Paul pale hivi, ndiposa Eric Omondi akaja na kusema maneno yake pale hivi, manake alikuwa anapigania hili jambo sana, ila kwa ubunifu wake ambao kila siku huwa anafanya, manake Eric Omondi ni mchapakazi, yani kila siku lazima video, lazima video, lazima video. Basi siku ya leo amekuja na kutufanyia moja ya biscuit ambayo anatumiaga ile gari lake kama kiatu pale hivi. Basi Watanzania, wacha niseme hiyo, manake wanaonekana hapa wamekuja na kuzua gumzo sana, yani kama wanafujo sana, wengine wakimwambia kwamba hana kipaji, hana nini. Ningependa nikusomee maoni yao ili maneno yasinitoke kinywani. Tunaona kama Pisi kamwambiaje, wewe toa hizo vitu zako hapo, hata ubambi hauna talent. Naye akapata reply zake kutoka kwa Wakenya. Tuna mwingine hapa anajulikana kama Mchoro akamwambia, hizo ndo nyumba za Kenya za mjini, akauliza swali pale. Joshua Lande kamwambia Eriko, huogopi mtu kutoroka na V8? Karo kamwambia marketing strategy ya Eric is always on another level. Ila mwingine hapa kafurahishwa na song ama wimbo ambao unachezwa pale wa Biscuit. Vanilla akamwambia sasa umeacha kiatu kwa barabara, watoto wakivaa utaendesha nini? Akatoa maoni yake pale hivi. Mwingine hapa akamwambia iconic moment. Maxi akamwambia mimi niko hapo kwa the show, kwa the song, manake inapendeza inabamba sana. Master Media akamwambia ila Wakenya mnazingua sana. Ann akamwambia Eriko ni moja tu na hakutawahi tokea mwingine. Maoni kakuwa mengi sana sana, manake mchapakazi hapa ni Eric Omondi, tumpongeze ngari hai. Maoni yako ni yapi? Comment there below.